Msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kuahirishwa kwa mchezo wa leo ambao ulitajwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sawa, eh? Ni Young Africans dhidi ya Simba bana, ambao ulitarajiwa kufanyika kwa siku ya leo. Mimi naitwa Chris JR, nikakusomea kilichoandikwa na Ahmed Ally kupitia IG yake. Ahmed Ally ameandika, ndugu zangu wana Simba, pole kwa usumbufu mliopata leo. Niwape pole na pia niwape pole wenzetu, niwape pole pia wenzetu waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja kuitazama mechi ya leo. Muhimu tuelewe kuwa maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu ni kwa maslahi ya klabu yetu na maslahi ya mpira wetu, hivyo sisi ni mashabiki hatuna budi kuyapokea. Tayari mamlaka za mpira wa miguu zishatoa taarifa rasmi kuahirishwa kwa mchezo huo, hivyo mashabiki wa Simba hatuna budi kuheshimu taarifa hiyo na kusubiri kurasa taarifa nyingine. Wale ambao walishafika uwanjani, nichukue nafasi hii kuwasihi mrudi nyumbani mkawahi kufuturu, na wale wa mikoani kama mtaanza safari jioni hii, niwatakie safari njema, Mungu awafikie salama. Tunaweza tukafahamu machache ambayo yameweza kutumwa au kujibiwa na kuandikwa kupitia ukurasa wa Instagram kwenye comment hapa kwenye peji ya kwake Ahmed Ally. Machache sana ambayo yameweza kuandikwa kati ya mengi ambayo yameweza kuzungumzwa. Ahmed Ally amewapa ishara, utasema semaji huna baya, leo ni siku ya wanawake, walitaka tuchanganye sherehe. Hiyo nakwambia mganga wa ile timu nasikia kwenye utabiri wake, kila akiangalia anaona hat-trick ya Aziz Ki na Dube. Kaambia wadau siku ya leo mbaya mno. Nakwambia tunakubaliana maamuzi ya klabu yetu kiroho safi. Aliyesema hii dabi haina kipengele akamatwe. Kwambia hii ni nchi ya Kiswahili ndio, lakini tuone maamuzi ya Kiswahili, ila mpira wetu tuendelee jamani. Hii haya mambo mpaka lini? Siku moja moja ashushwe hata daraja huyu. Makolo ni njoni nitukane basi. Ndio nakwambia ukishasikia ubaya ubwela ndio tumefika leo. Hiyo nakwambia usijali semaji, ila mshauri mashabiki wa Yanga akigomea uwanjani, kama itakupendeza ushauri wangetolewa viboko vinne vinne kwa kila mmoja. Sasa maoni ni yapi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao uliahirishwa leo? Mimi naitwa Chris JR.